Wakati Yanga wanafika dimbani siku ya tarehe 19 siku ya Jumapili, wao klabu ya Simba watafika dimbani siku ya tarehe 18 siku ya Jumamosi hapa hapa kwenye dimba hili la Benjamin Mkapa. Dua pekee zinaelekea kwa Simba na dua pekee tunalipeleka kwa klabu ya Yanga, kwa maana kwamba Yanga ikipata Watanzania tumepata, Simba ikipata Watanzania tumepata. Ikumbukwe, ifahamike kwamba kuna donge nono, donge la milioni 5 kwa kila goli ambalo mama yetu Madam President Mama Samia Suluhu Hassan ameshazitenga kabisa kwa yeyote ambaye ataweza kupata kwa kila goli moja ananunua shilingi milioni 5. Madam President ameweka hela nzuri kwelikweli kwa ajili ya watu wote ambao wataweza kufanya makubwa hapa hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Nani ambaye ataondoka na hela hizo? Je, ni Yanga kwa mara nyingine tena anaweza kuchukua mara ya tatu pesa ama atakwenda kufeli? Hakuna anayefahamu, mimi sijui, wewe hujui. Kifupi nobody knows, ila tufahamu tu ya kwamba mpira ni dakika 90 tu. Dakika 90 zitakwenda kuamua kwamba nani ni mwanaume, nani si mwanaume kwenye hili. Huu mchezo ambao umeshika hisia za watu wengi sana kunako mitandao ya kijamii. Watu wengi wamekuwa na maoni tofauti kuhusiana na mchezo huu, kila vile vitu ambavyo yeye anaamini. Nikijaribu kupitia baadhi ya comment za hapa ambao wamesha comment kwenye peji yetu ya YouTube. Kuna mtu mmoja anaitwa Derrick Ndikumana anasema kwamba Yanga piga hao US Monastir. Hiyo ni comment ya Derrick Ndikumana, ameweza kucomment hivyo kwenye peji yetu ya YouTube. Na comment nyingine ni comment kutoka kwa jamaa mmoja anaitwa Makizube. Yeye anasema tunaiombea Yanga ushindi. Huyu ni Makizube kwenye YouTube channel yetu amesha comment hapa, anasema tunaiombea Yanga ushindi. Na comment ya tatu kuna jamaa anaitwa Saidi Mohamed Nakuja. Huyo ni Saidi Mohamed Nakuja anasema kwa Yanga hii Monastir hatoki, hatoki kabisa. Mtu wa nne ambaye ameweza kucomment kwenye YouTube channel yetu anaitwa Mariam Saidi Mkumba. Yeye anasema au US Monastir mbona kama wamelegea kwa Mkapa hapa hawawezi kutoka kabisa. Hizo ni baadhi ya comment ambazo zimekuwa commented ama zimeweza kuandikwa na baadhi ya watu ambao wapo, baadhi ya watu ambao wamekomenti kunako YouTube channel yetu. Mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, kinachofanyika sasa hivi ni mazoezi madogo madogo kwa ajili ya kuweka mwili sawa kuelekea kwenye mchezo wao. Kama nilivyokujuza hapo mwanzoni, mchezo pekee ambao utapigwa majira saa 1 za usiku hapa hapa kwenye pitch ya nyumbani ya Tanzania, kwa maana kwamba Benjamin Mkapa, uwanja ambao Yanga amekuwa na matokeo mazuri sana katika kipindi cha hivi karibuni. Fahamike tu alikuja Real Bamako akafa, akaja TP Englebert Mazembe naye akafa, na sasa ni Real Bamako. Na sasa ni Real Bamako. Dakika ngapi? Sauti yangi kule nchini Tunisia. Wanapo hapa kwa ajili ya jambo la kwanza, kwa ajili ya kuweza kufanya mazoezi, kwa ajili ya kuweka mwili sawa kuelekea kwenye mchezo wao, mchezo mkubwa kabisa ambao utapigwa siku ya Jumapili, siku ya tarehe 19 hapa hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Na sababu ya pili, wapo hapa kwa ajili ya kuweza kukagua uwanja kwa ajili ya mchezo wao ambao watakwenda kuchezea. Taratibu zipo hivyo zinasema kwamba timu yoyote inapokuwa imefika kwenye uwanja lazima ifike kwanza ikague eneo ambalo wanakwenda kufanyia kazi, na ndo sababu ya wao kuwepo hapa kwenye uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Moja, kwa ajili ya kuweza kufanya mazoezi ya awali, mazoezi ya kwanza kabisa, alafu pili ni kwa ajili ya kuweza kukagua uwanja. Na itufahamu tu kwamba US Monastir ni klabu ambayo inaongoza kwenye kundi lake. Kwenye kundi D, kundi timu ya kwanza ambayo inaongoza ni wao US Monastir ambao wana jumla ya pointi 10, na mtu wa pili ni Da Young Ya baba. Piga zoom zoom. Chomeke ni kuangalia. Afya na sawa. Tayari. Na rekodi. Naam bwana, hao ni maaskari, hao ni wapambanaji, hao ni mashujaa, naweza nikasema hivyo. Hao ni watu ambao wapo hapa kwa ajili ya kuweza kuliwakilisha vyema kabisa taifa lao la Tunisia. Naweza nikasema hao ni wachezaji wa US Monastir, moja ya vilabu bora kabisa kuwahi kutokea kule nchini Tunisia. Wapo hapa kwa ajili ya kuhakikisha wanafanya kile kitu ambacho kimewatuma waje hapa. Sababu ya kwanza kuingia kwenye uwanja ni kufanya mazoezi madogo madogo kwa ajili ya kuweka mwili sawa, na sababu ya pili kuweza kukagua eneo ambalo wanakwenda kufanyia kazi, kwa sababu huwezi ukaingia sehemu Hujui kabisa uwanja upoje. Kwa hiyo lazima wafike wakague kwamba hapa ambapo tunakwenda kufanya kazi ni sehemu ambapo stahiki. Kwa hiyo hao ni maskari. Ifahamike tu ya kwamba US Monastir ndio klabu pekee ambayo kwenye kundi D mpaka sasa inaongoza kwenye kundi lake, ina jumla ya pointi 10 ambapo ndo wa kwanza kwenye kundi, na mtu wa pili ni Young African wananchi. Kwa miaka ama kwa siku za hivi karibuni wananchi wamekuwa na historia ama na matokeo mazuri kweli kweli kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Wa kwanza alikuja TP Englebert Mazembe akaacha alama tatu hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Mtu wa pili ambaye alikuja hapa hapa ni Real Bamako, moja klabu bora kabisa kuwahi kutokea kule nchini Mali, naye aliacha alama tatu, na mtu wa tatu ni huyu US Monastir. Ifahamike tu ya kwamba mchezo wa kwanza klabu ya Yanga dhidi ya US Monastir waliweza kucheza kule nchini Tunisia na Yanga aliweza kupoteza, waliweza kupigwa magoli 2-0, waliweza kufungwa 2-2. Hao ni maaskari unavyowaona, hao ni wachezaji wa klabu US Monastir kama unavyowaona hapo. Mmoja wa wachezaji tishio kweli kweli ni huyo mchezaji unayemwona hapo mbele, ni mrefu. Huyo ni mchezaji ambaye anaongoza kwa vichwa. Ifahamike hivyo, aliweza kupiga goli fulani ambalo Djigui Diarra kungamua chochote ambacho kilichoweza kutokea pale uwanjani. Kipi ambacho kitakwenda kutokea kwa mara nyingine? Je, klabu ya Yanga wataweza kulipa goli mbili ambazo walifungwa 2-0 kule Tunisia, ama ndo vile vile watakwenda tena kupoteza kwenye dimba la Benjamin Mkapa? Mimi sina imani kama Yanga itakwenda kuangusha alama tatu. Kama nilivyosema, mimi sina imani, bila shaka na Watanzania wote hawana imani. Mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, kitu ni kimoja tu. Ukiwa kama Mtanzania, ukiwa kama shabiki wa klabu ya Yanga, ukiwa kama shabiki wa klabu ya Simba, ukiwa kama shabiki wa klabu ya Namungo, ukiwa kama shabiki wa klabu ya Mtibwa, kitu cha pekee ambacho unatakiwa kufanya ni kuweza kuiombea dua njema kabisa klabu ya Yanga iweze kupata matokeo mazuri. Ila kumbuka, unapoiombea klabu ya Yanga siku ya Jumapili uweze kupata matokeo mazuri, usisahau siku ya Jumamosi Simba Sports Club na mwenyewe kwenye dimba hili hili la Benjamin Mkapa anachuana vikali kabisa na Horoya Athletic Club, moja ya klabu bora kabisa kuwahi kutokea kule nchini Guinea. Yeah. Huyo ni mnyama, tunamwombea na mnyama naye aweze kupata matokeo mazuri. Tunafahamu ya kwamba kwa Tanzania timu ni mbili tu ambazo zinatuwakilisha vema kabisa kuwa nako michuano hii. Wa kwanza ni Young African na pili na ni wa pili ni Simba Sports Club. Dua za pekee za Watanzania ziwaendee Yanga popote pale walipo kwenye mchezo wao, na dua pekee za Watanzania ziwaendee klabu ya Simba hapa hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Na tuna imani kwa uwezo wa Mungu na kwa uwezo wa imara wa kikosi chetu, klabu ya Simba itaweza kupata matokeo mazuri hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa, na klabu ya Yanga itakwenda kupata matokeo mazuri hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Pembeni yangu nipo na moja ya wachambuzi wa mpira ambapo najaribu kuzungumza naye kuhusiana na hiki kitu ambacho anakiona. Mzee, inakuaje?
Good, kwema.
Kama kawa.
Alright.
Bwana, hiki kitu ambacho unakifanya hapa US Monastir, unaamini kitakwenda kuzaa matunda kweli kwenye siku ya Jumapili?
Imani ni kitu kidogo sana ambacho kila mtu anacho, lakini kwa performance wanayo Monastir, mimi na imani Young Africans waje na plan nyingine tu ya kuweza kuangalia ni namna gani wanaweza wataweza kuziamulia kuchukua alama tatu katika uwanja huu. Vinginevyo kama wakiwadharau Monastir, lakini ukiangalia hata hate ya wachezaji bado naiona hate yao ipo yenye quality kweli kweli. Lakini ukiangalia kwa mchezaji mmoja mmoja kwa performance ambayo walikuwa nayo Monastir, no doubt kwa mchezaji mmoja mmoja ni mchezaji mzuri. Ukimwangalia kama pale unavyomwona jezi nambari 15 Shamimu Bora ni mchezaji ambaye ni mzuri, lakini pia ana uwezo wa kustahimiki mipira aina yote. So ukimwangalia mtu kama unaenda kumweka katikati pale Sharif, unaenda kumwangalia mtu na kama Khalid Aucho, no doubt Khalid Aucho anabidi aje na plan kubwa sana kuweza kumzuia yule mwamba. Ukienda kuwaulizia TP Englebert Mazembe katika uwanja wao pale wanamfahamu vizuri kweli kweli. Ukiwauliza hata Young Africans wenyewe wanamjua vizuri kweli kweli. So kwa upande wangu mimi plan ya Profesa Nabi ndio itakayoamua matokeo, isipokuwa tu sababu ya Profesa Nabi kutokea katika nchi ya Tunisia, pengine kwa labda kuwafahamu wa Monastir, hiyo isiwe sababu, kwa sababu kama waliweza kuwatoa Club Africain, lakini Young Africans walishindwa kupata alama tatu muhimu katika uwanja huu dhidi ya Club Africain, no doubt hawa ni wachezaji wazuri kweli kweli. Hebu muangalie mchezaji mtu kama mmoja mmoja kwa nafasi ambayo ukimwona pale, mwangalie Sharif, mwangalie na mwangalia Sharif tu peke yake ndiye mimi mchezaji ambaye alinivutia katika mchezo dhidi ya TP Englebert Mazembe, ambaye aliweza kucheza nyumbani na ugenini na mechi zote ameweza kupata alama tatu muhimu. So ukiwaangalia, ukaangalia na performance ambayo amepata Young Africans katika uwanja huu, walicheza dhidi ya Club Africain wakatolewa. Hawa Monastir wameenda kumtoa kigogo ambaye ni wa michuano hii ya kombe la shirikisho RS Berkane, ambaye unajua RS Berkane ndo Obviously alimtoa klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi katika uwanja huu na kule ugenini. So no doubt Monastir ni timu nzuri na timu ambayo imejidhatiti kukusanya alama tatu muhimu mbele ya Yanga.